Mchezo wa hatua ya robo fainali kati ya Kaizer Chiefs dhidi ya Simba Sports Club uliochezwa huko Afrika Kusini katika dimba la Soccer City umemalizika ama ulimalizika kwa Simba kupokea kipigo cha mabao 4-0. Wakati huo huo, Dar es Salaam African walitoka suluhu ya bila kufungana dhidi ya Namungo huko Lindi. Niko na ALLY Mayai Tembele siku ya leo nikizungumza naye kuhusiana na vipi game ya marudio kati ya Simba dhidi ya Kaizer Chiefs ambapo Simba itakuwa katika dimba la Mkapa. Simba wajipange vipi, lakini pia eneo gani ambalo Simba waliweza kuanguka ama kuporomoka ndipo akapata kipigo hicho. Naitwa Irene Kilango, nyuma ya kamera yupo Asha Kabuga. Hii ni Global TV. ALLY Mayai, heshima yako.
Salama bwana, karibu sana.
Asante kwanza, samahani kwa usumbufu kwa shughuli zako zilikuwa unaendelea nazo.
Wala hakuna tabu, shughuli zote tunahudumia jamii. Kwa hiyo hata hii ni sehemu ya huduma za jamii ambayo sisi tunawajibika kuihudumia jamii kwa maana ya kutoa elimu, kufikisha taarifa na kudadavua taarifa ile ambayo inaweza ikawa na manufaa kwenye jamii. Kwa hiyo ni wajibu wetu. Kwa hiyo wala sio swala la kuomba sijui ridhaa wala nini, ni kitu ambacho mimi binafsi nawajibika kuwajibika kwenye sekta hii.
Na mkianza kabisa kuzungumzia mchezo kati ya Simba Sports Club dhidi ya Kaizer Chiefs uliochezwa huko Afrika Kusini, mchezo ule kitakwimu, tathmini yake ikoje?
Ule ni moja kati ya mchezo ambayo imeonesha tofauti kubwa sana ya wanasema tunavyozungumzia high profiles games, yani michezo ile yenye michezo mikubwa. Ni mchezo mkubwa ambao huwa unachezwa kwa malengo. Unaona namna ambavyo wale Kaizer Chiefs walivyokuwa wanacheza na magoli waliofunga yana relate kile ambacho tayari kilikuwa kimekwisha onekana kabla hata ya mechi. Unajua takriban wiki nzima kabla ya mechi kuchezwa, wiki nzima takwimu za Kaizer Chiefs zilikuwa zimetamalaki kwenye mitandao. Unajua dunia sasa kila kitu kinajulikana, na katika football statistics zile takwimu ni miongoni mwa vitu ambavyo huwa vinasaidia sana kwenye kufanya analysis kwenye timu yoyote kabla ya kwenda kukutana na mpinzani wako. Kupitia takwimu zake ndio huwa unatengeneza strategy kwamba utakutana naye vipi, approach ipi utaingia kutokana na takwimu za mechi zilizopita. Kwa mechi zilizopita, kwa mfano mechi 6 ambazo Kaizer Chiefs walikuwa wamecheza kwenye hatua ya makundi, walishaonekana kwamba moja kati ya eneo ambayo wako strong na ndio huwa wanayotumia kwenye kufunga magoli ni mipira ya cross, na ndio sababu katika zile takwimu ambazo zilikuwa zimesambaa kwenye mitandao zinaonyesha, kwa sababu walizicompile, ziko taasisi ambazo huwa zinafanya zinajumuisha hizo takwimu, walizicompile zile takwimu zinaonyesha kwamba katika mechi 6 walipiga cross 98. Hiyo yenyewe inaashiria aina ya mpira ambayo Kaizer Chiefs wanacheza. Kwa hiyo inavyoonekana Simba hawakuyafanyia kazi strength hiyo, kwa sababu katika hali ya kawaida ndio hata katika magoli ambayo Simba wamekuwa wakipoteza katika mechi za ligi, miongoni mwa magoli mengi ambayo huwa wanafungwa ni mipira ya cross ambayo inaonekana kuwa changamoto. Sasa inavyoonekana Kaizer Chiefs walikuwa wamejikita katika eneo hilo, Simba bado walistick na principle kwa maana ya possession game, mpira umiliki mpira. Ndio sababu unaona kwenye eneo la umiliki wa mpira hapana shaka Simba walikuwa wako bora kwenye umiliki wa mpira, lakini kwenye kufunga magoli, kwa sababu ndio malengo ya timu, zile mechi ni za mtoano ambapo target ni kuvuka kutoka robo finali kuingia nusu finali. Kwa hiyo huwa wanacheza objective football. Kwa hiyo kwa Kaizer Chiefs wameonesha maana mantiki halisi ya objective football kwa maana ya mpira wa malengo ambao walikuwa wakipeleka mipira yote ya cross. Unaona hata kuna baadhi ya fouls ambazo zilikuwa zinapigwa, kwa kweli ulikuwa unaona kabisa kwamba hichi ni kitu ambacho wamekifanyia mazoezi, na ndio sababu wameweza kufunga magoli matatu kati ya magoli manne waliofunga kutokana na mipira ya cross na mipira ya header. Lakini takwimu pia zinaonyesha pia hata katika mechi za nyuma ambazo wameshawahi kucheza, wameshawahi kufunga magoli matatu hat-trick katika mipira ya namna hiyo hiyo. Kwa hiyo ni moja kati ya maeneo ambayo tulitarajia kuona kwamba Simba wangekuwa wameshayafanyia kazi, kwa sababu kama wangeweza kuyafanyia kazi hayo maeneo, pengine matokeo yasingekuwa vile, lakini kutokana na kuto kuyafanyia kazi ipasavyo, ndio sababu wakaruhusu magoli ya namna ile kufungwa, magoli matatu, na of course goli moja lile ndio jingine ambalo of course Shabalala alikuwa deep, lakini akashuti yule mshambuliaji. Lakini katika magoli yale manne, magoli matatu ni magoli ya aina moja ambayo yanaonyesha strength ya Kaizer Chiefs.
Ukitazama Kaizer Chiefs, kwa taarifa tulipata kwamba Kaizer Chiefs malengo yao yalikuwa ni robo finali, lakini Simba toka nyumbani malengo yao msimu huu yalikuwa ni nusu finali na hatimaye finali, lakini lengo kubwa ilikuwa nusu finali. Ukiangalia game mind ya mchezo huu ilikuwaje?
Of course kwa kiasi fulani inavyoonekana Simba waliingia kama wamerelax. Katika hali ya kawaida, hata psychologically ilionekana kabisa kwamba Kaizer Chiefs katika ligi hawafanyi vizuri, wako nafasi ya 10. Performance yao uliona siku moja kabla ya mechi kuna washabiki walikuwa walionekana kuweza kuandamana. Ukiangalia kwenye mitandao washabiki wengi walikuwa hawaridhishwi na kikosi, na hata ukiangalia baadhi ya peji za soka la South Africa zilikuwa washabiki wa Kaizer Chiefs wameshaanza ku earmark baadhi ya wachezaji ambao wa kuwasajili msimu ujao kwamba hawaridhishwi na kiwango cha wachezaji wa Kaizer Chiefs waliopo sasa hivi washabiki. Ndio sababu umeona wakiwa wana pinpoint baadhi ya wachezaji ambao watawasajili kwa ajili ya msimu ujao, wachezaji wa Moroka Swallows, wachezaji wa timu nyingine wanatoka Mamelodi Sundowns, wachezaji gani sio walikuwa wanawataja. Kwa hiyo yenyewe ni moja kati ya kiashiria ambacho kinavyoonyesha kwa wachezaji wa Simba, yani iliwapa overconfidence kutokana na performance ambayo wameshakuwa nayo katika mechi za CAF Champions League. Kwa hiyo wakaingia ndani wakiwa na confidence. Maana ndio confidence ni vizuri kuwa nayo, lakini kuwa na overconfidence huwa sio kitu kizuri. Kwa kiasi fulani huwa kinapunguza determination, na ndio sababu uliona aina ya mpira walikuwa wanacheza, ndio wanafunga goli la kwanza, lakini bado mpira ulikuwa ni wa aina ile ile, lakini mpaka bado dakika za mwisho ndio kidogo walionekana kuweza kupusha, lakini by that time ilikuwa tayari wale Kaizer Chiefs walikuwa wamesha fanikiwa kile ambacho walikuwa wanakihitaji kwa maana ya ushindi, tena sio tu ushindi, ushindi wa magoli mengi, ushindi ambao ni rahisi zaidi kwenda kuzuia. Unajua siku zote katika hizi mechi za mtoano huwa wanasema 45 za mwanzo ndio mechi ya kwanza, 45 za pili ndio mechi ya pili. Kwa hiyo wanasema ukipata ushindi mzuri katika 45 za mwanzo, hata kama ukiwa away, ni rahisi zaidi kwenda kuzuia ule ushindi kulikoni ukifungwa mechi ya kwanza ukaenda kutakiwa kwenda kufunga magoli, kwa sababu kufunga ni kazi ngumu kuliko kuzuia. Kwa hiyo ndio sababu wale Kaizer Chiefs walikuwa wamejikita kwenye kupata matokeo. Baada ya kupata matokeo, ushindi wa goli 4, wakawa tayari wameshamaliza objective yao. Kwa hiyo kilichobakia ni kwenda kulinda ushindi walioupata katika mechi ya marejeano itakayochezwa Benjamin Mkapa.
Umezungumzia mechi ya marudiano ambayo itachezwa kati ya Mei 21 ama Mei 22 ya mwaka huu, inamaanisha kwamba ni weekend hii hapa. Ukizungumzia kikosi cha Simba, kikosi ambacho kilipangwa juzi na Mfaransa Didier Gomes da Rosa, unadhani kile kikosi kina mapungufu ama pengine arekebishe nini ili Simba waje kufanya vizuri na hatimaye kwenda kucheza na timu nyingine?
Kwa approach aliyoingia nayo ilionekana kuwa approach sawa sawa, kuanza pale na Tadeo Lwanga, kuweka na Jonas Mkude katikati pale juu, of course Larry Bwalya akawepo, Clatous Chota Chama mbele pale, Chris Mugalu, unamwona Miquissone, of course kwa safu ya ulinzi ni wale wale Goshi Onyango pamoja na Pascal Sergei Wawa, kulia Shabalala, Amini Shabalala upande wa kushoto, kulia Shomari Kapombe. Ukiangalia kikosi ni kile kile ambacho huwa kinacheza na especially kwenye safu ya ulinzi, lakini aina ya mpira ambao walikuwa wanacheza ni moja kati ya vitu ambavyo vilitofautisha, kwa sababu unajua kwenye kuharakisha mashambulizi ndio maana mtu kama Dilunga au mtu kama Miquissone, hata kama mtu kama Morrison, mechi kama hizi siku zote huwa zinahitaji watu ambao yani kuharakisha mashambulizi. Ndio possession game uliona kuna wakati fulani, unajua kuna pass nyingine kwenye midfield huwa kuna unnecessary passes. Yani unnecessary passes ni zile pasi ambazo unapiga ndio mnamiliki mpira, lakini umiliki wenu wa mpira hauna madhara ya moja kwa moja kwa mpinzani. Mnaweza mkawa mmepiga pasi kwenye sehemu ya midfield au kwenye safu yenu ya ulinzi mmepiga pasi 8 9, sawa, mnamiliki mpira, lakini umiliki huo wa mpira hauna madhara kwenye lango la mpinzani, la timu pinzani. Sasa ndio hizo pasi ambazo kwa kiasi fulani Simba walitakiwa kubadilisha, kwa maana ya kuweka mawinga kwa ajili ya kufanya mashambulizi, kwa maana ya kufikisha mpira mbele haraka. Lakini wao ndio uliona jinsi ambavyo walikuwa wamejipanga. Walikuwa wamejipanga kuweza kumzuia Miquissone. Miquissone walikuwa wanafahamu strength yake na wanamjua, na ndio sababu uliona jinsi ambavyo walikuwa wanaweza kublock. Na kitu kingine ambacho walikuwa na advantage, walikuwa na advantage ya mipira ya juu. Mipira ya juu yote walikuwa almost 90% walikuwa wanafanikiwa wao kuiwin kutokana na urefu wa wachezaji ambao walikuwa nao na physical yani utimamu wa mwili waliokuwa nao, ilionekana kwamba wako imara katika maeneo yao. Kwa hiyo kwa Simba ilikuwa ni kuharakisha mashambulizi. Ndiyo kumiliki mpira ni falsafa, lakini kuharakisha mashambulizi ni kuna manufaa zaidi kulikoni kumiliki mpira kupiga hasa especially zile unnecessary passes, passes ambazo ndio unamiliki mpira lakini hazina madhara kwa timu pinzani.
Ukizungumzia kikosi cha Simba, mechi ya marudiano ambayo itachezwa kesho kutwa, Simba unadhani kwamba katika eneo la midfielder waanze vipi?
Kwa mechi ile pale mimi nafikiri hata ndo na ndio sababu mimi jana baada juzi baada ya kuangalia ile mechi nikakumbuka kabisa jinsi ambavyo hata sisi miaka hii tulikuwa tunacheza. Wakati ule hakukuwa na tactical discipline sana, wakati ule ilikuwa 442. 442 kwa sababu unajua kuna winga Idibilu Nyamila, kuna winga Akida Makunda, Mohamed Hussein yuko pale.
Kwa hiyo wing nyie midfielders mtakachofanya ni kutafuta tu mpira mpe Edibily. Akifika Edibily atajua mwenyewe mpira utafikaje kule mbele, atapiga cross, Mohamed Hussein atakuja kufunga tu. Kwa hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo vilikuwa wakati ule by the time. Na ndio nikaona kabisa kama Kaizer Chiefs nao pia wanacheza katika style hiyo, kwa maana mpira ukifika pembeni walikuwa wao wana switch play, kwamba walikuwa wanakwenda upande wa kulia, wakifika upande wa kulia wakiswitch upande wa kushoto tayari, kwa sababu kulikuwa kuna timu yote imeconcentrate huku, kwa hiyo ni rahisi mtu wa upande wa kushoto kufika mbele, na akifika anapiga cross tayari kuna zile diagonal move ambao mtu anatoka kulia, anatoka kushoto anakwenda kulia, anatoka kulia anakwenda kushoto. Kwa hiyo ni rahisi kuwachanganya walinzi kwa mipira ya namna hiyo. Kwa hiyo ni moja kati ya approach ambayo nafikiri kwa Simba, kwa wachezaji walionao akina Dilunga, akina Miquissone, hata akina Morrison, ni kutumia approach ya mawinga kupita pembeni na kuweza kuharakisha mashambulizi ili kufika mbele kwa haraka kuliko ni kupiga pasi 20 30 katikati ya uwanja. Kwa hiyo to me niliona approach ambayo walitumia Kaizer Chiefs na mimi nikakumbuka hizi zetu, naona ndio approach ambayo Simba wanatakiwa waitumie hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa ili kuharakisha mashambulizi na kutumia muda ipasavyo, kwa sababu katika mechi hiyo ambayo na madeni ya magoli 4, maana yake ni kwamba dakika moja ina thamani kubwa sana, ili at least dakika 10 15 za mwanzo mmeshafunga goli mbili, mnaweza tayari mkawa at least na ahueni kwamba at least tunaweza tukazipata hizo goli nyingine mbili, lakini mpaka mnamaliza half time bado hamjafunga goli au mmefunga goli 2-1 au 3-1, 3-2, maana yake ni kwamba bado mzigo utaendelea kuwa mkubwa.
Ukizungumzia hatua ya robo finali, pengine inaweza kwenda kuilemea Simba ama kuwa nzito kwa Simba ukilinganisha na hatua zote ambazo wamepita katika CAF Champions League.
Of course, hatua ya finali ni hatua nzito zaidi kupita kulikoni hatua nyingine zote katika mechi zote. Utakumbuka hata katika mechi walizoanza za makundi alianzia na AS Vita, uliona ameenda kupata matokeo. Hata utakumbuka walicheza na ile timu kule Nigeria walipata matokeo. Kwa hiyo Plateau walipata matokeo. Kwa hiyo ni moja kati ya mechi ambayo wamekutana nayo katika msimu huu, hawakutarajia kukutana nayo. Hata mimi binafsi sikuwa nimetarajia kama ndio kupoteza kupo, lakini sio kupoteza kwa mabao 4-0 kutokana na performance yao walikuwa wameperform. Ukiangalia sio wachezaji ambao wametoka bora, mtu kama Clatous Chama, Luis Miquissone, unamzungumzia Aishi Manula, ni miongoni mwa wachezaji ambao wameweza kuchaguliwa kuwa wachezaji bora katika baadhi ya mechi za CAF Champions League. Kwa hiyo ukiangalia performance yao kwenye hatua ya makundi, hapana shaka hatukuwa tumetarajia kama wangeweza kupoteza kwa mabao 4-0, lakini kwa Kaizer Chiefs wameonyesha kwamba kuna kitu cha ziada, na hapo ndipo panapoonesha umuhimu wa sayansi ya mpira. Sayansi ya mpira ni numbers. Kwa kweli kudili na numbers, kwa mfano zile numbers ambazo zilikuwepo kabla hata ya mechi, wiki moja kabla, namba za Kaizer Chiefs ambazo zimekuja kuthibitisha kwamba kile kilichokuwa kimeandikwa ni kweli kimetokea, ni miongoni mwa vitu ambavyo huwa vinawafanya, ndio vinapelekea makocha kuto kwenda, wanasema kwenye drawing board, kwenda kuangalia zile numbers wanadili nazo vipi. Sasa inavyoonekana kwa kweli bado benchi la ufundi halikudeal na zile numbers za Kaizer Chiefs ipasavyo, na ndio sababu makosa yale yale yakapelekea kuweza kuruhusu hayo magoli matatu.
Kwa kipa ambaye ametajwa kwa siku za hivi karibuni ni Aishi Manula kama kipa mzuri, kipa bora aliyefanya vizuri baada ya kufanya save nyingi tu katika michezo mbalimbali ya ligi kuu Tanzania bara, lakini pia michezo ya kimataifa. Unadhani mchezo ule dhidi ya Kaizer Chiefs Aishi Manula alikosea wapi ama wapi ambapo yeye ana udhaifu?
Ile ni defensive error. Yale makosa ya namna ile sio ya kuambiwa mtu mmoja. Mara nyingi huwa ni defensive error kwa sababu kwenye cross pale ni lazima pamoja na hiyo ni eneo la goalkeeper, especially mipira ya juu ni eneo la goalkeeper, lakini bado kuwa panahitajika coordination. Na ndio sababu ambayo huwa, na ndio sababu katika misingi ya ulinzi kwa mabeki pale cha msingi ni kuhakikisha mtu haruki peke yake. Yaani hata kuruka na defender kwa ajili ya kumdisturb. Ndio goalkeeper ana advantage kubwa kwa sababu anatumia mikono, lakini bado wachezaji wengine wana majukumu. Kwa hiyo ukiangalia yale magoli ni magoli ya defensive error yakiongoza of course na goalkeeper, lakini sio kusema kwamba ni Aishi Manula peke yake. Ndio yeye huwa ni mtu wa mwisho kuweza kurekebisha makosa yaliyofanywa na walinzi ambao wako mbele yake. Kwa hiyo ndio mlinzi wa mwisho. Kwa hiyo kama wamefanya wote, huwa tunachukulia kwamba ni collective, ni mjumuiko wa safu nzima ya ulinzi, ingawa ndio yeye ni mtu wa mwisho, lakini to that extent kuna baadhi ya matukio ambayo yeye aliyafanya aliweza kuokoa, lakini katika yale magoli ambayo waliofungwa, hapana shaka bado lazima usifie Kaizer Chiefs namna ambavyo walikuwa wamejipanga na hata vile mipira ambayo walikuwa na curve. Ukiachilia mbali yale magoli, lakini kuna mipira mingine utakumbuka ilikuwa inapigwa zile fouls. Fouls zilikuwa zinapigwa pembeni, namna ambavyo walikuwa na curve. Kuna curve moja ilikuwa imepita ikadunda pembeni ikatoka nje, lakini mchezaji alikuwa nani yule aliweza kuslide akaukosa ule mpira. Hiyo yenyewe ni miongoni mwa matukio ambayo of course goalkeeper ndio anahusika, lakini mara nyingi pale huwa ni collectively wanazungumziwa wote, ni safu nzima ya ulinzi jinsi ilivyojipanga kuweza kucheza mipira ya namna ile.
Mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara kati ya Dar es Salaam African dhidi ya Namungo ulichezwa huko Lindi. Kulikuwa kuna goli ambalo assist alitoa Tuisila na baadaye Yakuba akafunga. Unazungumziaje kivile?
Lazima kwanza ujue definition ya goli. Goli ni mpira ulioingia nyavuni kisha refari akaruhusu mpira ukaanza katikati, ndio inaitwa goli. Kwa hiyo matukio kama yale huwa tunasema mpira ulioingia nyavuni lakini refari hakutafsiri kama goli. Kwa hiyo ni mpira ambao ulioingia nyavuni ambao of course ulipigwa. Tukio kama lile watu walikuwa wanalihusanisha na tukio moja lilitokea kati ya Simba na Gwambina, ambao of course na yenyewe mwamuzi kabla hata mpira, mwamuzi msaidizi lineman, kabla hata mpira hujafika kule kichwani kwa mfungaji akawa amenyoosha kibendera hivyo kwamba kuashiria kwamba tayari kuna madhara hapa kabla hata mpira hujafika kule. Na tukio hili of course ndiyo kwa televisheni halikuwa imeonekana vizuri, lakini ukiangalia kwa mpira tu wenyewe jinsi ambavyo ulikuwa umepigwa, kwa sababu ule pale haukuwa juu sana, ulikuwa ni mpira wa chini, na mpira hata caving hata ndio inavyoonekana, of course ndio bado maamuzi mtu ataendelea kwa mtu maamuzi ndio mwenye kufanya maamuzi mtu wa mwisho, lakini kwa ule mpira jinsi ambavyo ulivyopita kama umekwenda nje bado sijui of course macho ya mwamuzi yalikuwa ameonaje, macho ya mwamuzi, lakini ni moja kati ya matukio ambayo bado ataendelea kuwa na mijadala mingi, kwa sababu za kutafsiri kama ni goli bado inakuwa ni vigumu sana kutafsiri kama sio goli kwa mujibu wa sheria, kwa sababu ukiangalia pale hakukuwa na migongano yoyote, na hata ukiangalia caving yenyewe, kwa sababu kuna mtu kwamba alinodi pale ule mpira kabla ya kufika kwa mfungaji, kuna mtu alinodi. Sasa ukiangalia kama kweli huu mpira unaweza ukapigwa U, maana yake ni kwamba yani ile ni U, kama ni U yani mpira ndani ya mita maana yake pale ilikuwa ni mita kama 10, ndani ya mita 10 mpira utoke nje alafu urudi kwenye engo mtu wa aina nini, kwa kweli bado sio kazi rahisi sana kuweza kutafsiri kama ule mpira ulikuwa umetoka nje, otherwise kuwe na kitu kingine.
Kama mchambuzi sasa, unadhani VAR inahitajika Bongo?
Of course VAR kwa matukio, baadhi ya matukio VAR inahitajika kwa sababu mpira unajua ni mchezo the most passionate game in the planet. Maana yake ni kwamba ni kauamuzi kadogo lakini kuna watu huko wengine wanaweza kupata matatizo ya mioyo kutokana na kauamuzi ambako wewe unaweza kuwa umeka undergrade kwamba kauamuzi kenyewe si kadogo tu, kwani kuna shida gani bana, si pointi 2 tu au nini vitu gani? Lakini kuna watu kule ambao wanaweza wakawa na madhara makubwa kutokana na maamuzi hayo. Kwa hiyo ndio sababu tafiti za kisayansi ambazo walizofanya wale IFAB, International Football Association Board, wakaona hapana, wacha tutumie VAR, ingawa bado VAR yenyewe kuna baadhi ya matukio bado ita remain ile referee's opinion, kwa sababu referee's opinion ndio kila kitu, yani opinion na referee ndio kila kitu, kwa sababu hata yeye ndiyo ataangalia pale kwenye video lakini baadaye atabakia yeye opinion yake inatafsiri vipi ile tukio, kwa sababu kuna baadhi ya matukio mengine ambayo huwa inategemea opinion ya referee. Kwa mfano excessive use of power, yani matumizi ya nguvu ya ziada. Wewe unaweza ukaona kama kutumia nguvu kidogo, lakini mtu mwingine akasema hapana, hii ni matumizi ya nguvu za ziada. Kwa hiyo hiyo yenyewe bado ita remain kwenye referee's opinion, lakini VAR ni matukio kama hayo ndio huwa yana justify kwamba VAR ni muhimu kuwepo kwa sababu ya matukio kama hayo ambayo huwa yanakuwa na impact, na especially impact yenyewe ni waita KMI, key match incidents, yani matukio ambayo huwa yanapelekea kubadilisha matokeo. Kuna matukio mengine ambayo yanaweza kubadilisha matokeo. Kwa mfano kama tukio likitokea huko kwenye 18 yard, I mean katikati ya uwanja, sio ndani ya penalty box, mara nyingi matukio hayo huwa yanakuwa hayana madhara moja kwa moja, lakini matukio haya ambayo huwa yanaita KMI, key match incidents, huwa yanakuwa na madhara, na ndio sababu huwa yana justify uwepo wa VAR.
Mwisho kabisa, mchezo uliokuwa uchezwe Mei 8 kati ya Simba Sports Club dhidi ya Dar es Salaam Africa, mchezo wa watani wa jadi umesogezwa mbele mpaka Julai 3.
Julai 3.
Unadhani kwa kipindi hicho ni pengine kuna mtu anaweza akatoka jasho ama timu zijiandae vipi? Maana ni mwishoni kabisa mwa ligi.
Nafikiri sio mwishoni, bado kati ya hapo kutakuwa na mechi nyingine, yani haijawekwa mwishoni wala haijawekwa mwanzoni sana, imewekwa katikati. Hiyo nafikiri bodi itakuwa imezingatia vitu vingi, kwa sababu unajua mechi ya Simba na Yanga ni mechi ambayo huwa ina impact kwa timu zote mbili. Ingekuwa mwishoni mwa ligi huko ingeweza kuwa na, yani ingeweza kusiwe na utashi mkubwa sana kwa vilabu hivi, kwa sababu inawezekana pengine hata bingwa angeweza kuwa akishapatikana au whatever, lakini mpaka hiyo Julai 3 maana yake ni kwamba umezingatia hiyo, hata mpaka hapo tutakapofika Julai 3 upo uwezekano mkubwa bado nafasi ikawa iko wazi ya nafasi ya ubingwa. Kwa hiyo wamezingatia hilo, kwa sababu hata kwenye vilabu hivi, kwa vilabu hivi wenyewe Huwa siku zote inapopangwa ratiba, siku zote huwa wanaangalia kwanza Simba na Yanga itakutana lini. Yaani kwa Simba anaangalia atacheza na Yanga lini, kwa Yanga anaangalia atacheza na Simba lini. Kwa hiyo maandalizi huwa yanaanza kwenye mechi zote, kwa sababu siku zote matokeo yawe positive au yawe negative huwa yana impact kwa mechi zijazo. Sio mara moja, sio mara mbili, sio mara tatu. Simba au Yanga inapopoteza mechi panakuwa na sintofahamu. Inapoteza mechi, sio mechi nyingine, mechi na watani wa jadi, panakuwa na sintofahamu. Sasa hiyo sintofahamu mara nyingi huwa mpaka ikae sawa sawa, inaweza ikapita hata mechi tatu, mechi nne. Kwa hiyo ni moja kati ya mechi ambazo huwa kwa vilabu vya Simba na Yanga huwa vina pay attention. Kwa hiyo kwa kuwekwa hiyo katikati hapo sio mwisho wala sio karibu, maana yake ni kwamba bado ushindani utaendelea kuwa pale pale na bado vilabu hivi vina nafasi ya kufanya maandalizi ya kisaikolojia, kwa sababu siku zote katika mechi hizi maandalizi ya kisaikolojia ni moja kati ya vitu ambavyo huwa vinawafanya wachezaji waweze kupambana, na ndio sababu mechi hizi bado huwa zinaendelea kuwa na mazingira ya 50 kwa 50 bila kujali kwamba huyu yuko juu, huyu mwingine yuko chini, lakini kutokana na maandalizi ya kisaikolojia ambayo huwa yanafanyika kwa vilabu kwa mechi zote, yani kuanzia kwa mfano kama hivi simeambiwa itakuwa Julai 3, hapa kuna Yanga itacheza mechi, Simba itacheza mechi hata tatu hata mechi nne. Maana yake ni kwamba hata kuanzia hivi sasa hivi wapo wachezaji wa Yanga, wapo wachezaji wa Simba watakuwa wanaanza kupambana kwenye mechi hizo ili kumshawishi kocha katika mechi ya Simba na Yanga wawepo, kwa sababu hizo ni mechi ambazo huwa ndo zina pay attention kwenye kuwajenga wachezaji, kwenye kuwasaidia wachezaji kimaisha, kwenye kuwasaidia wachezaji kiuchumi, kwenye kuwatengeneza wachezaji wakubwa, na hasa ile kauli ya big games are always decided by big names. Kwa hiyo wachezaji pia wakubwa huwa wanataka kuthibitisha kwamba sisi ni wakubwa, tunastahili kuwepo hapa, na ndio sababu tunafanya maamuzi kwenye mechi hii hapa ya Simba na Yanga.
Naam, shukrani sana.
Asante sana.
Na mtazamaji wa Global TV, huyo ni ALLY Mayai Tembele amezungumzia vitu kadha wa kadha ikiwemo CAF Champions League ambapo Simba inatarajiwa kuja kucheza na Kaizer Chiefs kati ya Mei 21 ama Mei 22. Naitwa Irene Kilango, nyuma ya kamera yupo Asha Kabuga. Hii ni Global TV.
Habari zilizotufikia hivi punde.
GNM Cargo, kampuni ya usafirishaji wa mizigo kutoka China kuja Afrika Mashariki, inatimiza miaka 10 ya uaminifu kuhudumia wana Afrika Mashariki. Mwandishi wetu Minho ana taarifa zaidi.
Kama unavyoona, tuma pesa zako kwa wakala wako China. Kazi nyingine tuachie sisi GNM Cargo, tukupakilie mzigo, tukusafirishie kwa niaba yako, tukague kwa niaba yako kwa bei nafuu.
Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia 0677 066 551. GNM Cargo, we voyage your dreams.
Sports Extra, gazeti lako bora la michezo Tanzania, lililojaa habari za kina, makala za kutosha na takwimu mbalimbali, lipo mtaani sasa. Ndani ya Sport Extra kuna habari zote za kibongo kuhusu ligi kuu bara, ligi kuu daraja la kwanza, ligi daraja la pili, ligi kuu wanawake, soka la ufukweni, kikapu, ngumi na zingine nyingi. Na pia tumejikita nje ya Tanzania kwa makala na habari exclusive. Sport Extra linaingia mtaani kwa wiki mara tatu kwa siku za Jumanne, Alhamisi pamoja na Jumapili. Pata nakala yako kwa shilingi 500 tu. Usipange kukosa hata mara moja. Sport Extra ni uhondo tu.